Duniani kuna vitu vya kushangaza na vya kustaajabisha sana. Basi mchoro wa Monalisa ni miongoni mwa picha ya ajabu na ya kushangaza. Pengine kuna mambo mengi yanayoendelea nyuma ya pazia. Basi mchoro huo unaongoza kujeruhi na kuua watu. Wanasiasa, wasanii na wanahistoria mbalimbali wamekuwa wakifunga safari kwenda kuutembelea. Kwa kila siku moja hutembelewa na zaidi ya watu 30,000 na wengi wao wakiwa ni wanaume, huku wakijiuliza maswali mengi juu ya picha hiyo, kuanzia uzuri na urembo wake. Je, Monalisa ni nani hasa? Leo kupitia The Brain Food na kuletea majibu 15 ya kushangaza kuhusu picha maarufu ya Monalisa. Yatakuacha mdomo wazi. Jina langu ni Haji wa Kasim.
The Brain Food, chakula cha ubongo.
Monalisa ni mchoro maarufu wa mwanzoni mwa karne ya 16, mchoro uliochorwa na mwanasayansi na mchoraji Leonardo da Vinci, na inaaminika kuwa ni moja kati ya michoro maarufu zaidi duniani kote. Kwa sasa mchoro huu unapatikana katika jumba la maonyesho la mjini Paris maarufu kama Louvre. Kinachowavutia wengi zaidi ni tabasamu lake lisilo la kawaida kabisa, pamoja na mvuto wa sura yake ambao unawashawishi watu wengi kutembelea kwa zaidi ya karne 5 mfululizo ili kupata ufumbuzi wa mambo 15. Namba 1. Monalisa sio jina lake halisi. Mchoro huu asilimia kubwa hufahamika na kufikiriwa kuwa ni mchoro wa Lisa Gherardini, aliyekuwa mke wa tajiri Francisco del Giocondo, aliyeogopwa na kuabudiwa kama Mungu, ambaye aliagiza uchorwe mchoro huo utakaofanana na mkewe huko Florence, Italia mnamo mwaka 1503. Lakini isipokuwa jina halisi lisilovuma la mchoro huo linatambulika kuwa ni Gioconda au La Joconde kwa Kifaransa, ndio jina hili la Monalisa. Yaani hufahamika zaidi kwa namna ambavyo Waitaliano wanapendelea kulitafsiri kama My Lady Lisa. Cha ajabu na cha kushangaza, mchoraji wa mchoro huo Bwana Leonardo da Vinci mwenyewe alidai kuwa hakukamilisha mchoro huo kama alivyotakiwa. Ingawa mchoro wa picha hiyo pindi alipokufa mnamo mwaka 1519 uliibuka na kuwa moja ya kazi ambazo hazijakamilika lakini zinatikisa dunia mpaka leo hii. Namba 2. Mchoro huu ulimtoa udenda aliyekuwa mfalme wa Ufaransa. Unaambiwa mfalme wa Ufaransa Napoleon Bonaparte, ambaye aligharamia mchoro huu wa Monalisa na kuuning'iniza katika chumba chake cha kwa miaka 4 mfululizo. Inasemekana kwamba alivutiwa sana na mchoro huo kiasi cha kuzama kimapenzi kwa Muitaliano mrembo aitwaye Teresa Guardini, ambaye anatajwa kuwa ni miongoni mwa kizazi cha Lisa Gherardini. Namba 3. Mchoro wa Monalisa ni mdogo kuliko unavyochukuliwa na kudhaniwa na watu. Picha ya Monalisa inapewa thamani kubwa kwenye utamaduni wa zamani na wa kileo, lakini cha ajabu picha yenyewe ni ndogo sana, tena iliyochorwa kwa paneli ya mafuta kwenye kipande kidogo tu cha mbao chenye inchi 30 tu na uzani wa paundi 18. Inastaajabisha sana. Mtindo wa nyusi zake ni mjadala usioisha. Wengine wanadai kuwa ukosefu wa nyusi za Monalisa ni kiwakilishi cha mtindo wa hali ya juu na ubunifu wa wakati huo. Wengine wanasisitiza kwamba nyusi zake za awali ni uthibitisho kwamba Monalisa ni kazi bora ambayo haijakamilika, alisema mchoraji kabla ya kufa. Lakini mnamo mwaka 2007 ulifanyika uchunguzi wa kina wa picha za kidigitali, na uchunguzi huo ulifichua kwamba Da Vinci aliwahi kuchora watu wenye nyusi na kope nzuri zaidi, lakini baada ya muda nyusi zikafifia. Hivyo wengine wanadai kuwa ulikuwa ni ubunifu tu wa mchoraji ambaye alionyesha kipaji cha aina yake. Namba 5. Monalisa ni mchoro wa picha unaoongoza kugusa hisia na kuvunja mioyo ya watu wengi duniani. Picha hiyo ilionyeshwa hadharani kwa mara ya kwanza huko Louvre mnamo mwaka 1815, ambayo iliwavutia wanaume wengi sana.
Makundi kwa makundi ya wachumba waliobeba maua waliimba mashairi pamoja na kuitamkia maneno mazuri ya kupendeza, huku wengine wamekuwa wakipanda ngazi mpaka juu ulipo mchoro huo kwa lengo la kuangalia macho yake mazuri, malegevu na ya kuvutia. Mchoro huu wa Monalisa mara nyingi uliwafanya wanaume kujikuta wakifanya mambo ya ajabu. R.A. Scott aliandika kwenye toleo la Vanished Smile, yani The Mysterious Theft of the Mona Lisa. Kulikuwa na kazi za sanaa zaidi ya milioni 1 katika mkusanyiko wa Louvre, lakini mchoro huu pekee ndio ulikuwa bora na ulipokea barua nyingi zaidi kuliko picha zote. Ilifika kipindi unaambiwa mchoro huo ilibidi kuwekwa chini ya ulinzi wa polisi, kwani ulianza kuzua tafrani na kuhatarisha maisha ya watu ambao kwa asilimia kubwa walijikuta wakizama kimahaba kwa mrembo huyo aliyekuwa kwenye mchoro huo. Namba 6. Wanaume wengi wamekufa kwa kuupenda mchoro wa mwanamke huyo Monalisa. Unaambiwa mnamo mwaka 1852 msanii aitwaye Luc Maspero alidaiwa kujitupa kutoka ghorofa ya 4 ya hoteli ya Paris na kupoteza maisha, akiacha barua iliyoeleza maelezo na kutoa sababu ya kujiua kwake iliyosomeka kama ifuatavyo: kwa miaka mingi nimekuwa nikikabiliana na tabasamu lake, napendelea kufa kwa ajili yake. Mnamo mwaka 1910 shabiki mmoja alijitokeza mbele ya mchoro huo na kujipiga risasi huku akimtazama mrembo huyo Monalisa na kuamini kuwa anaweza kukutana naye na wakapendana kama anavyompenda huko aendako, yani akhera. Namba 7. Mchoro huu wa Monalisa ni wa thamani sana kupita michoro mingine. Katika miaka ya 1960 mchoro huo ulipewa thamani ya bima ya dola milioni 100 za Kimarekani, kiasi ambacho ukibadili kuja katika mfumo wa pesa uliopo hivi sasa unaambiwa thamani yake inafikia kwa dola bilioni 2.5 za Kimarekani. Namba 8. Mchoro wa Monalisa umehifadhiwa katika gereza zuri zaidi duniani. Unaambiwa mchoro huo unaning'inia katika jumba kuu la uhifadhi mali huko Louvre, na mahali hapo hali ya hewa inadhibitiwa ili kufanya mchoro huo kuendelea kuwa bora zaidi. Pia picha hiyo imewekwa kwenye glasi isiyopitisha risasi ili kuzuia mrembo huyo asijeruhiwe. Namba 9. Mchoro wa Monalisa unatambuliwa zaidi kuliko michoro yote duniani. Mshambuliaji mwingine wa sanaa alimwagia tindikali kwenye mchoro huo kwa lengo la kuharibu kabisa, lakini jaribio lake liligonga mwamba. Mnamo mwaka 2009, glasi ilizuia tena shambulizi lililotupwa na mwanamke wa Urusi aliyekasirika baada ya kunyimwa uraia wa Ufaransa. Alitaka kuisambaratisha picha hiyo, lakini aligonga mwamba. Namba 10. Ufaransa iliomboleza kwa wingi na kwa masikitiko makubwa baada ya kupotea kwa mchoro wa Monalisa. Mnamo Agosti 21 mwaka 1911, picha ya Monalisa iliibwa. Gazeti la New York Times lilifananisha huzuni ya kupotea kwa mchoro huo pamoja na yale yaliyoonekana baada ya kifo cha Princess Diana mnamo mwaka 1997, kwani watu walionekana kuhuzunishwa zaidi na upotevu wa mchoro huo kana kwamba aliyekufa alikuwa ni kiongozi muhimu wa nchi hiyo. Unaambiwa maelfu ya watu walimiminika katika jumba la kuhifadhi sanaa la Louvre, eneo ambalo lilihifadhiwa picha hiyo, ili kutazama kwa mshtuko ukuta usio na kitu, ambapo palibakia maua, jumbe za watu pamoja na ukumbusho mwingine mbalimbali yaliweza kuwahuzunisha watu wengi walioiona picha hiyo kama thamani kubwa katika maisha yao. Namba 11. Pablo Picasso. Huyu alikuwa mtuhumiwa wa kwanza wa wizi wa picha hiyo. Unaambiwa kwa sababu alikuwa amenaswa wakati akinunua vipande vya Louvre vilivyoibwa hapo awali. Pablo Picasso alishikiliwa na polisi na kuhojiwa kwa kina, lakini mwizi wa kweli aliyehusika na wizi wa mchoro huo alikamatwa mnamo mwaka 1913. Hivyo basi, unaambiwa mfanyakazi mmoja wa Louvre Bwana Vincenzo Perugia, mzalendo wa Kiitaliano aliyeuiba na kuusafirisha mchoro huo kwa njia ya siri kwa sababu alihisi kuwa ulikuwa wa nchi yake na ni mali ya Leonardo da Vinci kutoka Italia na wala si ya Ufaransa. Baada ya kuficha mchoro huo kwa miaka miwili, Peruggia alinusurika kuuawa kwa kupigwa risasi pindi alipotaka kuuza mchoro huo wa Mona Lisa kwa mfanyabiashara mmoja wa sanaa kutoka Florence. Baadaye mashaka yaliibuka ya wizi huo haukufanywa na mtu mmoja, ingawa Peruggia ndiye pekee aliyeshtakiwa kwa uhalifu huo. Namba 12. Kuna ujumbe wa siri katika picha ya Mona Lisa. Wanafunzi wa kulia wa picha ya Mona Lisa alipata kugundua kuna herufi L na V, herufi za kwanza zilizowekwa na Leonardo da Vinci. Pia mwanafunzi wake wa kushoto alisema kuwa amebaini herufi B, S au C na E. Mtaalamu mmoja wa sanaa pia anadai kuwa amepata nambari 72 ambayo yenyewe huonekana kama L2 chini ya daraja lililoonekana nyuma ya mchoro huo wa Mona Lisa. Na herufi hizo zinaonesha kuwa na maana kubwa sana, lakini hakuna aliyeweza kubaini hilo mpaka leo hii. Bado watafiti wanaendelea kuidadisi picha hii bila majibu. Namba 13. Tabasamu la Mona Lisa halibadiliki, lakini mawazo yako yanabadilika. Ndio maana mchoro huu unasemwa kuwa si wa kawaida kabisa, kiasi ambacho ukitenga muda wako na ukaangalia vizuri unaweza kugundua kuwa tabasamu la Mona Lisa limekuwa likibadilika, jambo linalowachanganya watu wengi. Tabasamu hilo unaambiwa limekuwa likiwavutia wasanii, wanasiasa pamoja na wanahistoria wengi duniani kote kwa kipindi cha muda mrefu kutamani kwenda na kushuhudia mchoro huo wa ajabu kuwahi kutokea duniani. Lakini mnamo mwaka 2000 mwanasayansi Dr. Margaret Livingstone alitumia mbinu ya kisayansi na kujiuliza kwa nini tabasamu la Mona Lisa limeonekana kubadilika. Ndipo alipogundua kuwa yote hayo yanatokana na namna ambavyo umakini wako ulipo na jinsi ubongo wako unavyojibu mapokezi baada ya kuangalia picha hiyo ya Mona Lisa. Pia kutokana na tabasamu la Mona Lisa kulipelekea kutengenezwa kwa filamu ya mwaka 2003 The Mona Lisa Smile. Kuhusu tabasamu hili bado limekuwa tishio kwa wanawake ambao wanaona wivu kutokana na wimbi kubwa la wanaume kupendezwa na picha hiyo kiasi cha kusafiri na kwenda kuliona kwa macho yao, huku wengine wakifa na kujiua kwa mahaba yao juu ya picha hii ya Mona Lisa. Namba 14. Kurudi kwa Mona Lisa kulichochea mwenendo wa mitindo mbalimbali ya wanawake. Katika kitabu cha Mona Lisa, A Life Discovered, kilichoandikwa na mwandishi Diane Hals, kinasema kwamba wanawake wa jamii walichukua mwonekano wa mchoro wa Mona Lisa huku wakimwaga unga wa manjano kwenye nyuso na shingo zao ili kupendekeza rangi yake ya dhahabu na kufanya wawe na mionekano mizuri pamoja na kuiga tabasamu lake, jambo linalofanya umaarufu mkubwa wa mchoro huo kuendelea kuwepo. Mchoro huo pia umepelekea wanawake wengi wa sasa kutinda nyusi zao kama mwonekano wa Mona Lisa. Namba 15. Mchoro huu wa Mona Lisa hauwezi kununuliwa au kuuzwa. Hili ni jambo la kweli, amini usiamini, mchoro huu hauwezi kununuliwa au kuuzwa kulingana na sheria za urithi wa Ufaransa. Kama sehemu ya mkusanyiko wa nyumba ya makumbusho ya Louvre ni mali ya umma, na kwa makubaliano maarufu ni kwamba mioyo ya Wafaransa inaishi ndani ya mchoro huo. Hakika ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, maana huu ni mchoro tu, lakini unasumbua dunia. Na watafiti wengi wamebaki wakiamini kwamba Mona Lisa ni binadamu wa kweli, huku wengine wanaamini kuwa ni mchoro tu uliochorwa na mbunifu aliyetumia akili nyingi sana, Bwana Leonardo da Vinci. Lakini wengine wanaamini kuwa hii ni picha ya kimiujiza iliyotengenezwa maalumu kwa ajili ya watu fulani, hasa wanaohusishwa na maisha ya nyuma ya pazia, yaani watu wanaoishi kwenye dunia ya giza. Ukweli wa yote sisi bado hatujui, lakini tuendelee kuamini mchoro huu ni mchoro tu kama ilivyo michoro mingine. Na sifa kubwa, Leonardo da Vinci alitumia muda wake na akili nyingi kutengeneza kitu ambacho kinaendelea kuvuruga akili za watu mpaka hii leo, pamoja na kuingiza pesa nyingi sana.
Kwani mpaka mwaka 2022 mchoro huo umefikia kuingiza mapato ya dola milioni 860 za Kimarekani. Swali linakuja, je, wewe una kipaji? Hivyo basi usitumie akili yako kufanya kazi kwa kupoteza muda tu, bali tumia muda wako kufanya kazi itakayoishi milele. Jina langu ni Haji wa Kasim. Instagram napatikana kwa Haji wa Kasim.
The Brain Food. Chakula cha ubongo.